Anza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Yes, hii si ndio ile tafsiri ya ile sehemu salama kabisa ambayo huwa unafahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania, na of course unajua kama ni Jicho la Uswazi. Cha msingi sana ni kuhakikisha pia umesubscribe, kisha ukiwa umesha subscribe pia ni kwenda pale pembeni kubonyeza ile alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata ile notification pale update yoyote inapo drop kwenye Jicho la Uswazi, unakuwa wa kwanza kupata kile ambacho kime happen pale. Mimi naitwa Isco Mswazi, respect sana kwako Maniga Draco behind the camera. Pande fulani hivi poa sana. Leo tunakuja kukutana na brother way back in the time kwenye mziki wa Bongo Flava, anafahamika kama Squeezer. Squeezer, mambo vipi bro?
Poa mwanangu, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawa.
Kitambo sana bro.
Ya kweli tupo.
Ni zaidi sasa ya mwaka sasa hivi Squeezer yupo kimya kwenye game. Nini sababu ya kimya cha Squeezer?
Unajua tumekuwa majukumu yanabadilika, maisha yanabadilika pia. Sio kila siku nitakuwa aware na mziki au kila siku nitasikika hewani kwa mziki wangu, kwa sababu kunakuwa na family, kunakuwa na mambo mengine ambayo yanatakiwa yaendeshe maisha pia.
Kimya chako sasa, pengine pia kwa upande wa mziki kuna kitu gani ambacho umekiweka kama akiba ili kiendelee kuishi na watu waendelee kumfahamu Squeezer?
Kitu ambacho kipo kama akiba ni maisha yangu mimi na mziki, ambao mziki ni kama baskeli. Kwa hiyo once unapokuwa umeelewa, unakuwa umeelewa jinsi ya kuendesha hiyo baskeli. Kwa hivyo mziki unakuwepo tu na maisha mengine pia yanatakiwa kuendelea. Kwa hiyo akiba ambayo watu nimewawekea ni mziki ambao utakuwepo, japo siwezi kusema lini nitafanya nini.
Okay, Squeezer amekuwepo muda mrefu kwenye game ya Bongo Flava. This time tunazungumza game ikiwa imekuwa na changes nyingi sana. Kumekuwa na vijana wengi ambao wameingia kwenye mziki wa Bongo Flava. Squeezer kama brother sasa anawaonaje hawa madogo ambao wanaingia sasa hivi kwenye game na wanafanya vitu?
Wanafanya vizuri, wanakuja vizuri na wamekuja kipindi ambacho mziki unalipa. Kwa hivyo wanawahi kupata mafanikio, ni wana trend vizuri vile ambavyo kuna watu walijenga nyuma ili misingi ije kuwa hivi leo ambavyo ipo.
Nikisema sasa Squeezer niambie labda vijana watatu ambao anawaona kwamba wanafanya mziki ambao kidogo wanaweka mziki wa Bongo Flava kwenye alama fulani.
Namuelewa Diamond, namuelewa Alikiba, namuelewa Rayvanny, namuelewa Harmonize, naelewa watu wengi, namuelewa Jux, namuelewa Belle 9, naelewa wengi sana. Ukisema nitaje watatu na kwa mbaguzi, lakini nawaelewa wengi sana.
Okay, tunakumbuka pia kwenye wakati unafanya mziki wako ulishafanya ngoma pia na Ommy Dimpoz, ambaye pia huyu ni kama kijana pia kwenye mziki wetu wa Bongo Flava. Nafasi ya kufanya kazi na Ommy Dimpoz ilikupa nafasi gani kuona kipaji cha Ommy?
Wakati nafanya kazi na Ommy Dimpoz, jicho la kumtazama Ommy Dimpoz kuwa ni mtu ambaye naweza pia nikafanya naye kazi, nikashirikiana naye katika kazi yangu au yake, nilipata hilo jicho kupitia Man Water. Man Water amekuwa ni producer wangu wa muda mrefu, toka niko kwenye labels tofauti tofauti hadi kuja kuwa nje ya hizo label kusimama kama mwenyewe. Amekuwa ni producer wangu wa muda mrefu na yeye ndo aliniintroduce kwa Ommy Dimpoz. Kwa hivyo nilipokuwa nikipata nafasi ya kufika kwa Man Water nilikuwa nikikutana na Ommy Dimpoz pia.
Okay. Tunaona pia sasa hivi mziki wa Bongo Flava umekuwa na lebo. Kipindi kile nyewe mnafanya mziki kulikuwa na crews ambazo zilikuwa zinaunda wasanii wanne, watano, sita, lakini sasa hivi unakuta sehemu moja ina wasanii saba lakini wanakuwa katika lebo, sio kundi. Unaionaje pia hii?
Sidhani kama ni lebo kama lebo, lakini inakuwa individual, yani kila mtu anakuwa ni solo artist, lakini wanatoka kwenye kampuni moja, si ndicho unachouliza? Yani kitu kizuri kwa sababu inasaidia hata pale unapopata mwaliko, labda unatakiwa ukafanye show UK, labda Swaziland, si wapi, sehemu nyingine nje ya boda yetu, inakuwa inawawia rahisi hata wale wadau kukuita wewe kama wewe ukaenda ukastand ukafanya kazi nzuri kuliko crew mnakuwa na watu 7, 4, 5. Ni gharama sana ya mdau kuweza kuikabili hiyo gharama ya kuanzia nauli, kulala, kula na kila kitu hadi kufika sehemu husika kufanya show na kugeuka. Kwa hivyo inasaidia hata watu kuvuka boda kirahisi.
Okay, kipindi kile unafanya mziki, wasanii wengi wa kipindi kile mlikuwa kama familia, mlikuwa mkikutana mkifanya kazi sometimes pia bila hata makubaliano, ile chemistry tu ikitokea mnafanya kazi. Uhusiano wako sasa hivi sasa na wale wasanii ambao ulikuwa nao karibu kwa kipindi kile upoje?
Upo vizuri, niko sawa na Kiroboto, sawa Juma Nature, niko sawa na Mandojo Domokaya, nipo sawa na watu wengi, nipo sawa na Keisha, nipo sawa na watu wengi. Kwa hivyo ni vile ambavyo sasa huwezi kuitengeneza hiyo chemistry kwa sasa, kwa sababu mtakuwa mnatengeneza kitu loko cha kihenga zaidi. Inahitaji kuwe na combination kati ya sisi na hawa wapya wanaokuja, kwa sababu hata sisi wakati tunatoka ilikuwa ni the same. Tulikuwa tunaangalia wakubwa wetu wanafanya nini, kwa nini simshirikishe yule mkubwa nifanye naye kitu, kwa sababu wakubwa zamani ilikuwa na nguvu, siku hizi wadogo wana nguvu. Kwa hiyo inabidi lazima wakubwa pia waangalie wadogo na kuweza ku coordinate nao kufanya kitu cha pamoja, then kuweza kufanya collaboration ambayo inakuwa inasimama, kwa sababu wao ndo wana trend kwa sasa.
Okay, pia brother hapo umezungumzia kwamba nyie mnaonekana kuwa kama wahenga. Kumekuwa pia na kauli hiyo kwamba wasanii wale wa zamani kwa sasa hivi hawana nafasi tena ya kuwa na comeback kwenye mziki, kwamba inaonekana kama madogo wametawala sana game na nyie mabrother hamna tena ile nafasi ya kuweza kuutawala tena mziki.
Hiyo ipo kwenye maisha yote. Hata rais mpya atakuwa na jicho tofauti, watu watakuwa na jicho tofauti kwake. Hata mchezaji mpya atakuwa, watu mashabiki watakuwa na jicho tofauti kwake, especially wale washabiki wa timu husika. Kwa hivyo upcoming ni upcoming. Na wabongo tumeathirika sana na swala la kipya kipya kinyemi. Ukiangalia hata mtaani baa mpya inauza kuliko ya zamani. Kwa hivyo ni swala la kawaida kabisa. Hata sisi tunavyotoka ilikuwa the same same. Watu walituangalia sisi, baadaye wakasahau hata waliotutangulia. Lakini hiyo ipo, na wao umri utaenda, itakuwa the same. Tutaangalia tena watoto wao, wadogo zao. Ndivyo inavyokuwa dunia, ndivyo ilivyo.
Okay. Mi najua pia wewe brother ni moja kati ya msanii ambaye umefanya kazi nyingi sana na watoto wa kike, wasanii wa kike ambao wapo kwenye game. Maono yako sasa kwa wasanii pia wa kike ambao wapo sasa hivi kwenye mziki wa Bongo Flava unauonaje?
Wanafanya vizuri na wanaendana na changamoto zilizopo, na uzuri siku hizi wenzetu wanaweza kupata nafasi ya kuvuka hata boda kufanya kazi na watu wa nje ya nchi, especially South Africa, Nigeria and so and so. Ni nafasi nzuri kwao, wazidi kuitumia, wasibweteke na majina, wafanye kazi. Kazi ndo msingi wa kila kitu kwenye maisha.
Ulishafanya kazi na Kairin, Keisha, msanii gani sasa wa kike wa sasa hivi unamuona kabisa kwamba huyu anafuata alama fulani za wale watoto wa kike ambao walikuwepo kitambo kidogo kwenye game?
Nandy yuko vizuri, Maua Sama yuko vizuri. Ni watu ambao unaona upcoming yao inashtua hata wasanii wa kike wa zamani wanaona yes, na sisi tupo bado tunawakilisha. Japo wasanii wa kiume ni wengi, lakini na wao wapo wanaofanya vizuri na wanafanya vizuri sana.
Okay. Mafansi pia wanatamani pia kusikia kitu kutoka kwako tena, kwa sababu pia wewe umekuwa ni msanii ambaye una staili yako ya muziki. Yaani japokuwa kuna vijana wengi ambao wameingia kwenye muziki kwa sasa hivi, lakini bado style ya Squeezer, uimbaji wa Squeezer bado ni alama kwako. Fans wako wanatamani kusikia kitu kwako. Sasa unawaambiaje labda kwa mwaka 2019?
Nashukuru Mungu, sijawahi kupitisha mwaka bila kufanya kitu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndo anayetupa nafasi ya kuweza kuwa na nguvu ya kuongea hata hayo nayoyaongea. Kwa hivyo tuombe uhai. Obviously kwa mwaka huu pia sitoacha bila kufanya kitu chochote. Na uchumi umekuwa mbovu sekta nyingi, hata nchi yenyewe inalalamika, na ni swala ambalo liko global, kidunia zaidi. Kwa hivyo siwezi kusema mwezi fulani nitafanya hiki au siku fulani au juma fulani tarehe fulani nitafanya hivi. Kwa hata mimi mwenyewe napambana na hali yangu kuweza kuangalia lini nitafanya kitu gani, ila watu wawe aware. Pia nitashukuru kwa mapokeo yao na naamini sitowaangusha, kwa sababu sidhani ni kama nimewahi kuwaangusha mashabiki wangu kwa kutoa nyimbo mbovu.
Okay, utaendelea kufanya kazi pale Combination Sound au plani pia zipo kufanya kazi sehemu nyingine?
Kuna kazi nafanya na Makochali Combination Sound, sio kama tuko tofauti, hapana, ni bado nafanya nao kazi. Studios tofauti, bado naendelea kufanya nazo kazi kwa sababu sina mipaka ya kuweza kufanya kazi na mtu fulani na mwingine nisifanye naye kazi. Kwa hiyo yoyote ambaye siku hiyo nitakuwa nimewaza, "Ah, ngoja nifanye kazi na mkono wa fulani, nahisi uko vizuri." Nafanya kazi na watu wengi, nafanya kazi na kina Zest, nafanya kazi na maproducer ambao wako mikoani wengine. Kwa mfano kuna dogo anaitwa GQ yuko Morogoro, kuna dogo anaitwa Tona yuko Songea, nishai kufanya naye kazi. Kuna dogo anaitwa Yo yuko Tabora, nishai kufanya naye kazi, na kazi nyingi pia ambazo ziko stock naziwekea budget nzuri pia kuweza kuangalia wakati sahihi wa kuweza kuzitoa ili zitakapotoka ziwe na mwito mzuri.
Okay, tuwakushukuru sana brother, tumefahamu mengi kutoka kwako. Mafans wanataka wakusikie kidogo, uwape ladha ya moja kati ya ngoma zako ambazo zilifanya vizuri kinoma noma, wakumbushe kidogo.
Nilikupenda sana ingawa umekwenda, sitokonda konda na kukumbuka sana, najiliwaza nikipata picture, nilitaka wewe ndowe wangu my love pekee.
Hapo hapo nimesahau brother, hiyo style yako ya uimbaji inaonekana kuwa style fulani hivi, kama unaimba kama umelewa fulani hivi. Ulifikiria nini au uliipataje hii style ya kuwa unaimba vile?
Mungu ndo creator wa kila kitu. Mimi mwenyewe sifahamu, lakini wakati najaribu kutengeneza vitu ikawa imekuja hivyo directly, nikawa na sound kama hivyo, lakini ni mambo ya Mungu, huwezi kusema mimi ndo nilitaka iwe hivyo, no. Nilivyohitaji kuimba ikaja that way.
Okay, tunakushukuru sana. Tumeweza kufahamu mengi ambayo yanamhusu brother Squeezer. Amesema mambo ni mengi, mipango ya familia pia ilimweka kidogo pembeni, lakini mwaka 2019 hawezi akawaacha mafansi wake hivi hivi, atadondosha kitu kwa ajili yenu. Cha msingi pia ni kukaa karibu na YouTube channel ya Jicho la Uswazi, tutakuwa tunakupa update hapa kwa kile kinachoendelea pia kumhusu brother Squeezer.
SQ baby, kama hivyo tukae tayari mkawa kula muda wote, nadondosha jiwe ambalo litakuwa limesimama vizuri sana. Peace out, watch out. SQ baby, full yo.
Nisaulishe dunia, nisaulishe ya ulimwengu, niyayushe kwa mapenzi matamu mpenzi wangu. Nisaulishe dunia, nisaulishe ya ulimwengu, ninogeshe kwa mabusu asali ubavu wangu. Nikiacha dunia unikumbuke, mapenzi yangu uyaandike. Moyo fungua, shiriki na dua, weka dhamira tuoane. Nisije chacha kuchacha nkachacha kuchacha na roho ulipokamata kamata ng'ang'ana ng'ang'ana, ndo ilivyo tumeshiba naye shiba naye, hoyoyoyoyoyo niko naye niko naye, tunaenda naye enda naye, hoyoyoyoyoyo niko naye. Wewe usichezee bad man.
Ah, oh, jamani sitaki kuoa mpaka nijue. We Dula nkijua kabila ndo ntajua. E bwana, wananiita Dudu Dulla Makabila, King of Singeli, mtoto mdogo pesa nyingi. E bwana, usiache kusubscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi, au sio? Mama, bia zangu umekunywa, chakula umekula, bia zangu umekunywa, nauliza utatoa utoi? E bwana, usitoke mzee.
Ili wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.